Naam, tunaambiwa kwamba uvamizi wa Lebanoni. Je, jeshi la Lebanoni liko wapi wakati Israeli inavamia nchi hiyo? Mgogoro wa sasa kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo wa Hezbollah unatokana na mambo mawili makubwa ambayo yamedumu kwa zaidi ya miongo minne. Israeli inasema kwamba inataka kuisambaratisha Hezbollah kwani ni tishio kwake, huku Hezbollah ikiendelea kushambulia maeneo ya Israeli katika juhudi za kuliangamiza kabisa taifa la Israeli. Kwa muda wa miezi 11 iliyopita, mashambulizi ya kila siku katika mpaka mwa nchi hizo mbili umeongezeka na umeongeza mvuto huo wa muda mrefu. Israeli sasa imefanya uvamizi nchini Lebanoni kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2006. Wengi wanauliza jeshi la Lebanoni liko wapi wakati hayo yote yakitokea na linafanya nini kuzuia mzozo huo mkubwa zaidi? Nani anailinda Lebanoni? Jeshi la Lebanoni halijashiriki katika mapigano ya Israeli pamoja na Hezbollah, kundi ambalo linatajwa kuwa ni la kigaidi pamoja na nchi za Marekani, Uingereza pamoja na nchi zingine za Ulaya. Ni kazi ya jeshi kupambana na adui wa taifa la Israeli, ni adui rasmi wa Lebanoni, lakini jeshi la Lebanoni linakosa zana pamoja na silaha ambazo zinahitajika kwa mashambulio hayo. Jeshi la Israeli lina vifaa vya kutosha kabisa na linaungwa mkono na madola ya Magharibi kifedha, kidiplomasia na katika suala la silaha. Vile vile kuna imani ambayo imeenea ambayo inaungwa mkono na kauli kutoka kwa maafisa kadhaa wa ngazi za juu kabisa wa zamani wakiishutumu Marekani kwa kuzuia serikali ya Lebanoni kupata silaha za kisasa ambazo zinaweza kuwa ni tishio kwa Israeli. Mgogoro mkubwa wa kiuchumi uliochochewa na mlipuko mbaya wa ghala la mbolea huko Beiruti mwaka wa 2020 umefanya mambo kuwa ni mabaya zaidi kwa jeshi la Lebanoni. Ukosefu wa fedha umeathiri wafanyakazi wake pamoja na mahitaji yake ya kimsingi pamoja na utendaji kama vile mafuta. Cha kushangaza zaidi, Marekani ambayo inachukuliwa na Hezbollah kama ni adui yake mkubwa, ndio ni mfadhili mkuu wa jeshi la Lebanoni. Washington imechangia msaada midogo ya kijeshi kwa nchi hiyo. Wanasema kwamba ni misaada yake ambayo ni magari, vifaa vya silaha za kawaida na sio msaada mkubwa ambao ukilinganishwa na misaada ambayo inatoa kwa Israeli. Lakini baadhi ya wachunguzi katika mambo wameeleza kuwa adhabu ya jeshi la Lebanoni dhidi ya Israeli ni sawa na udhaifu wa majeshi mengine katika eneo hilo. Sio jeshi la Lebanoni tu wala jeshi lolote katika nchi za Kiarabu lenye uwezo wa kukabiliana na Israeli, anasema Jenerali Olt Bashele, mratibu wa zamani wa serikali ya Lebanoni katika kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni. Wanasema njia pekee ya kupambana na Israeli, anasema ni kupitia vita vya kuvizia kama vinavyotokea pale Gaza. Jenerali huyo mstaafu katika jeshi la Lebanoni anasema kwamba jukumu la jeshi la Lebanoni ni kudumisha utulivu wa ndani. Na leo hii hali ya ndani ni tete. Kuhamishwa kwa wafuasi nusu milioni wa Hezbollah kwenda katika maeneo ambayo hayaungwi mkono Hezbollah kunaweza kuleta msuguano ambao unaweza kuibua machafuko, pengine vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah Hassani wa Israeli, jeshi la Lebanoni limesambaa kwa wingi katika maeneo mengi ambayo yanaonekana kuwa ni nyeti, ambapo kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokea mvutano kati ya makundi tofauti nchini humo. Pia imetoa taarifa siku ya Jumapili iliyopita ikiwataka raia kudumisha umoja wa kitaifa, ikisisitiza kuwa inaendelea kuchukua hatua za kulinda amani ya raia wa nchi hiyo. Lakini jeshi hilo lipo kusini na kwa idadi kubwa. Hivi karibuni jeshi limetangaza kuwa mwanajeshi wa Lebanoni aliuawa na ndege isiyo na rubani ya Israeli ambayo ililenga pikipiki ambayo ilikuwa ikipita katika eneo la kituo cha ukaguzi. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje, Esmail Baghaei, aliashiria jukumu la nchi za G7 kuhusiana na Marekani, hususan Marekani kwa kuchochea vurugu katika eneo la Asia Magharibi na kuipatia silaha za kuiunga mkono Israeli. Siku ya Jumatano, viongozi wa G7, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza pamoja na Marekani katika taarifa ya pamoja walishutumu mashambulizi ya Teherani na kueleza wasiwasi wao kuhusu mgogoro huo.
Huku hayo yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden ametupilia mbali madai kwamba Israeli inapanga kufanya mashambulizi dhidi ya Irani. Alipoulizwa na waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani iwapo Marekani itairuhusu Israeli kujibu mashambulizi ya Jumanne ya Irani, Biden alisema kwanza kabisa, kwanza kabisa hatuiruhusu Israeli, tunaishauri Israeli na hakuna kitakachofanyika leo. Kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora ambayo yamefanywa na Irani, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alionya kwamba Irani italipa kosa hilo ambalo imelifanya. Hapa tunaelezwa kwamba ni nani ambaye anaiongoza Lebanoni na Hezbollah ina nguvu gani? Wanasema kwamba Lebanoni imekuwa chini ya mashambulizi makali ya makombora kutoka kwa Israeli katika muda wa wiki mbili zilizopita, ambayo yameua zaidi ya watu takribani 1000 na eneo lake limevamiwa na wanajeshi wa Israeli. Hii ni kwa sababu ya mzozo wa sasa kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, chama cha kisiasa na wanamgambo ambao wanaishi nchini humo. Wanamgambo wa Hezbollah wana nguvu zaidi kuliko jeshi la taifa la Lebanoni na wanaungwa mkono na watu wengi, haswa miongoni mwa Waislamu wa Shia wa nchi hiyo. Wanasema sio shirika rasmi la serikali, lakini limekuwa ni jeshi kubwa ndani ya Lebanoni katika miongo minne iliyopita. Nchini Lebanoni, mamlaka ya kisiasa yamegawanywa kati ya madhehebu mbalimbali ya kidini ndani yake. Kwa mujibu wa mkataba ambao umekubaliwa mwaka 1943 wakati Lebanoni ilipopata uhuru kutoka kwa Ufaransa, rais alitakiwa kuwa ni Mkristo kutokana na madhehebu ya Waroni, waziri mkuu Muislamu na Msuni na spika wa bunge Muislamu wa Shia. Hii imeonyesha ni ukubwa wa vikundi tofauti vya kidini huko Lebanoni wakati huo. Wakati huo huo, Wakristo walikuwa zaidi ya nusu ya idadi ya watu, zaidi ya Waislamu pamoja na Wasuni pamoja na Washia. Hata hivyo, wengi wanasema kwamba makubaliano hayo yametupwa na wakati kwa vile Wakristo, Waislamu pamoja na Wasuni na Waislamu wa Shia sasa wanakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 30 ya watu wote kila mmoja. Kwa makubaliano, Wakristo pamoja na Waislamu pia wana idadi sawa ya viti bungeni, ingawa Waislamu kwa jumla sasa ndio wanasheheni idadi kubwa ya watu. Kiuhalisia, hakuna chama kimoja au madhehebu ya kidini yenye mamlaka ya jumla kabisa nchini Lebanoni. Serikali inaundwa kwa muungano wa wabunge na maamuzi yote makubwa yanapaswa kuchukuliwa na makubaliano. Hii ni mara nyingi husababisha migogoro ya kisiasa. Hezbollah ilianzishwa kama ni wanamgambo wa Kiislamu wa madhehebu ya Kishia mwaka 1982 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanoni ili kupinga wanajeshi wa Israeli ambao walikuwa wamekalia kwa mabavu kusini mwa Lebanoni mwaka huo. Imekuwa na silaha nyingi na kufadhiliwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hezbollah kwa Kiarabu ni chama cha Mungu. Hezbollah imetangaza rasmi kuwepo kwake mwaka 1985 na kutangaza kuwa inataka kuanzisha taifa la Kiislamu nchini Lebanon kama lile la Iran. Pia iliapa kukomesha ukaliaji wa Israeli kusini mwa Lebanoni pamoja na maeneo ya Palestina. Mnamo mwaka wa 2009 ilitoa ilani mpya ambayo haikurejea kuunda serikali ya Kiislamu. Hata hivyo, ilidumisha msimamo wake dhidi ya Israeli. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanoni vilipoisha mwaka 1990, pande zote zilizopigana zilivunja wanamgambo wao, lakini Hezbollah ilibaki, ilisema inahitaji kupambana na uvamizi wa Israeli kusini. Israeli hatimaye iliondoa majeshi yake katika eneo hilo mwaka wa 2000 na Hezbollah ikadai kuibuka na ushindi. Sasa ina wabunge kadhaa na kuna mawaziri wa Hezbollah serikalini. Pia hutoa vitu kama vile shule, huduma za afya pamoja na huduma za kijamii katika maeneo ya Lebanoni yenye jamii kubwa za Washia. Vyama vingine nchini Lebanoni pia vinatoa huduma kama hizo kwa wapiga kura wao, lakini Hezbollah inaaminika kuwa na mtandao mpana kuliko wote. Nguvu kubwa ya Hezbollah ipo kwa wanamgambo wake na inasema kwamba ina wapiganaji takribani 100,000, ingawa makadirio huru yanawekwa idadi hiyo kati ya 20,000 mpaka 50,000. Hezbollah pia ina silaha kati ya roketi 120,000 mpaka 200,000 na makombora kulingana na shirika lenye makao yake nchini Marekani.
Hezbollah pia ina silaha kati ya roketi 120,000 mpaka 200,000 na makombora, kulingana na shirika lenye makao yake nchini Marekani, kituo cha mafunzo ya kimkakati ya kimataifa. Hii inasemekana kuwa mojawapo ya majeshi yasiyo na serikali yenye nguvu zaidi duniani. Inachukuliwa kuwa na nguvu zaidi kuliko jeshi la kitaifa la nchi hiyo. Pia imefaidika kutokana na udhaifu wa serikali ya kitaifa ya Lebanoni. Kwa mfano, nchi imekuwa bila rais tangu mwaka wa 2022 kwa sababu vyama vya kisiasa haviwezi kukubaliana nani awe rais nchini humo. Serikali kuu haijawa na nguvu za kutosha kuzuia Hezbollah kutekeleza ajenda yake yenyewe.